Maimba ngali ya nyama, we kichwa upande, we magwangula, we ngali ya nyama maimba ngali ya nyama maimba ngali ya nyama, kichwa upande, we magwangula. Umemuona huyu? Umemuona huyu?
Huyu si mke wangu huyu.
Dada, mimi nimekuta tu amepata ajali ndio nikamleta.
Aha, ina maana yani umemkuta barabarani amegongwa na pikipiki ndio ukaamua kumleta hapa. Aha, ni vizuri zaidi ulivyomsaidia. Lakini inavyoonyesha hali yake ni nzuri, unaona, kwa sababu majeraha yenyewe ni madogo sana na ataendelea tu vizuri, si muda mrefu anaweza kazinduka. Usiwe na hofu, usiwe na
Nitashukuru nahisi kama nitapona.
amini hivyo.
Pole. Pole.
Sogea kwa huku.
Pole mwanangu.
Chai, Mungu atakusaidia.
Dada, mimi ndio niliyokuokota nikakuleta hapa. Hivi unaitwa nani? Na umetokea wapi?
Mimi naitwa Mary dada. Nimetokea Mpanga. Kuna kijiji fulani kinaitwa Mpanga.
Huko una ndugu ukitoka hapa nikusindikize uende kwa ndugu yako.
Hapana dadangu, mimi sina ndugu.
Huna ndugu? Umepatwa na nini mpaka umekimbilia huko mjini?
Jamani, saidiani. Naumia mama. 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 Jamani, msaada. Jamani, saidiani, naumia mama. Mama. Nimeng'atwa na mdudu. Sijui mdudu gani.
Huyu ni nyoka. Alafu ni nyoka ambaye ana sumu kali sana.
Nisaidie kakangu. Nauma mguu.
Jikaze dadangu, jikaze. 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 Jikaze, jikaze. Jikaze.
Dada njiani huko amegongwa na nyoka.
Kaungwa na nyoka.
Yeye mimi nimsaidie kumleta, naomba umsaidie.
Ah, tena huyu nyoka ni kobra huyu.
Kweli?
Si umeona sumu ilivyokuwa inatapakaa? Ila namsaidia.
Naomba umsaidie. Msaidie mtaalamu.
Lazima apone.
Sawa, nitashukuru sana. Nitashukuru mtaalamu. Nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Ile dawa ni kali sana. Hii dawa inaondoa sumu kwa muda mchache sana.
Kweli mtaalamu?
Ndio.
Nitashukuru sana. Kazi. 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 Kazi, kazi, kazi utapona kazi.
Hii dawa
Ndio mtaalamu.
haiwezi kukuangusha.
Kweli? Nitashukuru sana mtaalamu.
Maana watu wengi sana nawasaidia. Sasa gharama yake shilingi 5,000.
Kaa mbona
5,000 bwana.
Sawa.
Sawa, karibu tena.
Asante.
Pole sana kwa.
Kaa. Kaa twende. Kwa utaweza kweli? Kidogo nasaidia. Haya, twende. Sisi wote binadamu si kawaida. Leo mimi nimekusaidia wewe, kesho utanisaidia mimi.
Kakangu, nashukuru sana kwa kunisaidia. Hapa tu inatosha, maana mimi nyumbani kwangu hapo kupita nyumba ya kwanza ya pili yake.
Ah. Sawa sawa, usijali. Sisi ni binadamu, tunapaswa kusaidiana muda wote na saa yoyote. Leo mimi nimekusaidia wewe, kesho utanisaidia mimi. Kwa hiyo usijali dadangu.
Oh, nilisahau kidogo. Mimi naitwa Mendrada. Wewe sijui mwenzangu unaitwa nani?
Ah, wow, mimi naitwa Tizo.
Ah, nashukuru kufahamu.
Hata pia mimi nashukuru kwa kufahamu jina lako Mendrada. Usijali.
Ila kakangu nimependa ukarimu wako na utaratibu wako, jinsi ulivyonisaidia kule porini.
Yeah.
Yaani nashukuru sana.
Usijali kwa hilo. Sisi binadamu wote tunapaswa kusaidiana.
Poa, mimi ninakuacha, nenda nyumbani.
Wewe bado je ni mgonjwa? Ngoja nikupeleke hadi kwenu.
Ah, unataka kwenda nyumbani?
Yeah.
Haya, twende.
Nilikuwa nimetoka hapa asubuhi nimeenda kuokota kuni, bahati mbaya nikagongwa na nyoka, huyu kijana ndio alinisaidia.
Ni kweli mama. Na ndio maana nikaona si vyema kumwacha kule nikamleta hadi hapa.
We kijana we. We kijana.
Naam.
We kijana. Hapa sio uwanja wa kuchezea mtu. Unasikia? Nakuuliza, yaani nakwambia hivyo. Huo sio uwanja wa kuchezea mtu. Sio mfuata mtoke nyumbani huku kwenu kwenye mapenzi yenu mje hapa. Mje muunganishe mambo mengine kugonga. Hivi kugonga na nyoko nachezea. Wewe unataka kuniona? Ni hivyo au? Sijakwambia ukimbie.
Mama, lakini huyu ndio alinisaidia.
Wewe kelele. Na usirudi huko. Sasa sijui vijana wengine huko. Wewe, hivi wewe unaona? Ngoja nikukalie. Haya, niambie. Imekuwaje? Sina kuuliza.
Kweli alinisaidia.
Alikusaidia nini?
Kweli mimi niligongwa na nyoka.
Wewe. Wewe mtoto. Mimi sio mtoto mdogo kama wewe, unasikia? Mimi mtu mzima. Sio kunitania wewe. Mara zako unaamua kuwaleta hapa sasa hivi.
Mama, mimi si walangu.
Wewe mtoto. Sitaki unijibu. Alafu wewe naona sasa hivi wewe unataka kunipanda. Sasa nikwambie. Mimi sio kunipanda mtoto. Unasikia? Mimi sio kunipanda mtoto nasema. Wewe umetoka nilitoka kutafuta kuni kama umegongwa na nyoka. Ili kipoli chenyewe hiki tuseme wewe tu. Wewe tu ndio ulienda kutafuta kuni. Wewe tu. Kwa hiyo hii kipoli tu ulichotafuta kuni hiyo wewe peke yako ulikuwa unatafuta kuni.
Bahati mbaya tu mama.
Wewe usiniambie bahati mbaya, unasikia? Usiniambie bahati mbaya. Unaniambia bahati mbaya wangapi waliogombana na nyoka kule? Sina kuuliza.
Mama, si bahati mbaya.
Bahati mbaya, nyoka alikuwa anakusubiri wewe. Kwa bahati mbaya, si ndio? Wenzio wote mbona hawagongwi na nyoka? Alafu huyu kumleta kwako hapa ndio nini? Iwe nini? Huyu nani?
Mimi yule alinisaidia tu.
Akusaidie, mbona sija kuona akikubeba mgongoni, akusaidie kivipi? Eh? Nakuuliza wewe, anakusaidia kivipi?
Alinisaidia tu.
Mimi sio mtoto mdogo kama wewe, unasikia? Mimi mtu mzima. Sio kunitania wewe. Yaani ghafla umeshaleta tayari mahala wanakuja hadi uwanjani niwaone na mimi. Sasa mimi sio kunishushia heshima kwa taarifa yako. Unataka kupata wali hapa?
Ni kweli alinisaidia tu mama.
Anakusaidia kivipi? Unajua wewe mtoto wewe unaniletea uchizi mimi. Nakuuliza nani?
Mtoto alinisaidia.
Nani uliyemleta yule? Nani? Akusaidia nini?
Alikuwa tu amenisaidia.
Hapa hospitalini? Hapa hospitalini nakuuliza. Hapa hospitali. Kwa nini usingemwambia kabisa akupeleke hospitalini? Nakuuliza kwa nini usingemwambia? Eti? Eh?
Mama, samehe basi.
Kwa nini usingemwambia akupeleke hospitalini? Kwa nini unaniletea hapa? Nakuuliza huyu hawala yako kwa nini unaniletea hapa? Kwa nini unaniletea hapa? Eh? Hivi unakuwa chizi hivi kwa nini? Eh? Huyu nyoka wapi kakugonga? Kakugonga wapi nyoka? Kakugonga wapi? Hebu kelele huko. Nishakwambia kimya, kimya. Hala. Usiniletee upumbavu wako wewe mwendawazimu.
Mama. Mama. Mama, kwani umeniacha mama? Ona nateseka. Mama. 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 Mama, basi nione huruma mama.
Mama, nenda kaendelee na shughuli zako. Sasa kitu kimoja nakuagiza. Mimi sijakula bado, nataka kwenda shamba. Nikazania haraka sana. Umeelewa? Ah, nenda.
Nimekuelewa baba, miogo imeisha.
Hata ndizi kafanye bwana.
Na.
Mimi chochote nakula, nataka kwenda haraka sana kawa nenda.
Na.
Kila siku naimba mwimbo wa kuoa. Mpaka sasa hivi unafikiriaje?
Baba, bado namtafuta mwanamke aliyekuwa bora na ana maadili. Siwezi kuoa tu hivi hivi bila kumwangalia mwanamke mwenyewe baba.
Sikiliza, huwezi kumchagua mwanamke kama nguo. Mwanamke achaguliwi kwa tabia ya kuona. Huwezi kumfungua mtu kifuani hapa eti ukaona tabia zake au uelekeo wake, hamna. Isipokuwa utapoendelea kuishi naye ndio utajua.
Lakini baba, siwezi kuoa.
Hakuna lakini. Hela natoa mimi. Kwa unatoa wewe? Mimi ndio nitakayetoa hela. Tatizo liko wapi? Wewe sikukubali tu. Mimi nakuelezea hivyo nina maana. Kuna mtoto pale wa Mkambala pale, mzuri tu. Hana tatizo yule. Ungekwenda kumchukua tu.
Ni kweli baba, lakini baba, mimi nimekuelewa. Nipe muda kidogo.
Lini?
Mimi
Lini? Unajua nakueleza kwa sababu siku nyingi zimepita. Mimi nakwenda kuwapa taarifa wale.
usiwage taarifa kwanza. Mpaka mimi nitakapokuja kugea majibu yalikuwa sahihi.
Wewe ndio utakayeolewa.
Hapana baba, simaanishi hivyo. Sawa baba, basi nipe muda kidogo. Nipe muda baba. Nitakuja kugea majibu ya kina.
Sasa mimi nakusikiliza.
Ndio baba.
Nakupa siku 3.
Sawa baba. Mimi nimekuelewa. Ngoja mimi nikuachie kidogo niende nikapumzike ndani maana sijisikii vizuri sana.
Hebu mfuatilie dada yako kule kama muangalie kwamba kishamaliza kushughulika shughuli nitakuondoka sasa hivi.
Ila kubaliana hapa hamna kuiba. Lazima nikufunge hili. Ili bao hili, jua hili.
Na
Nisipokufunga wewe sijui.
ili hapo wewe umezoea wizi, basi unakuwa una wasiwasi.
Ila wala kuniibia, sitaki uniibie. Simuona unataka kuiba wewe. Angalia mikono yako yenyewe inavyoenda kiwiziwizi tu.
Inaweza kuna watu wa kucheza nao, lakini sio mimi. Mimi ni moto.
Ila Mapito, kuna kitu ambacho kinaniumiza sana akili. Yaani kinaniumiza akili sana. Na sio nini?
Kitu gani?
Mapito, tatizo kubwa kuhusu mwanamke. Sijapata bado mwanamke kwangu si tatizo sana, najua nitampata. Lakini tatizo kubwa lipo kwa wazazi. Baba ananipigia sana kelele na kwake umekuwa wimbo mkubwa huu. Sasa wewe unanisaidiaje kupitia hili?
Tizo, msaada wangu utakuwa labda wa mawazo tu, kwa sababu wewe ndio unayeoa, wewe ndio unayependa. Tafuta mwanamke ambaye mzuri, utampenda, umuoe. Na pia mwenyewe unajua jinsi tulivyohangaika kumpata mwanamke. Tumehangaika sana tena sana ili upate mwanamke, lakini imeshindikana. Cha msingi tulia, Mungu atakubariki, utampata mwanamke mzuri ambaye atakufaa.
Kikubwa zaidi, baba anazidi kunipigiza kelele. Kwake umekuwa wimbo sasa hivi. Yaani hajipiti siku mbili bila kuniita na kuniambia swala hili ya mimi kuoa. Je, unanisaidiaje rafiki yangu? Niambie mimi dada. Nimeshukuru sana ujio wako leo hapa. Na tulivyokutana mimi nimefurahi sana. Vipi nyumbani? Mama anasema.
Nyumbani wazima.
Mama je?
Wazima.
Da, ila nikikumbuka ile siku mama kanitimua. Sitamani kufika pale.
Ila mama sio alifanya mimi hata nikasema.
Kawaida kwa mzazi yoyote anapaswa kuwa vile, kwa sababu kwamba wewe ni mwanae. Na hakuna mzazi ambaye anapenda mwanae apotoke wala aende tofauti.
Haya.
Vipi?
Ila nikwambie kitu.
Tatizo gani? Niambie tu.
Mendrada, mimi nina tatizo. Lakini nahisi tatizo langu wewe ndio kulimaliza.
Tatizo?
Yeah.
Tatizo gani?
Kwa upande wangu ni kubwa sana, lakini sijajua kwa upande wako litakuwa kiasi gani.
Ongea.
Nashukuru kunigia ruksa ya kuongea, Mendrada. Kutoka kwenye moyo wangu, toka ile mara kwanza nilipokuona tu pale nilikusaidia, nilivutiwa na wewe. Na nimehisi kuwa wewe ni mkarimu sana, ni mpole na una sifa zote. Nahitaji nikuoe wewe mke wangu wa ndoa nyumbani kwangu. Nakupenda Mendrada. Naomba unikubalie. Nakupenda.
Unanipenda mimi?
Yeah.
Tizo.
Yeah.
Hata mimi nilikuwa nakupenda.
Kweli?
Ila nilikuwa nashindwa kukwambia.
Kweli uko unanipenda? Kweli? Acha utani. Hivi ni kweli?
Kweli kweli hata mimi nilikuwa nakupenda ila nilikuwa nashindwa kukwambia.
Mendrada. Sioni kama siamini amini hivi. Kweli?
Kweli.
Kweli kabisa.
Habari. Mama wewe. Ah, si nikwambie kitu. Yaani nashukuru sana kukuta sehemu kama hii.
Sasa kwani umefika nini?
Sina. Yaani siku zote nilikuwa natafuta nafasi ya kuongea na wewe. Kwa hiyo naona kama bahati kukuta sehemu kama ile.
Ah, niambie.
Samahani, naomba mara moja upande huko juu tuongee.
Wewe usinishike.
Ai, sina, mbona niogopa? Ah, basi fine.
Usinishike, mwenzako unamuogopa mama.
Njoo basi. Sina. Unajua ni msichana mrembo sana katika kijiji hiki. Na hakuna msichana ambaye anayonivutia kutoka moyoni zaidi yako Sina. Nakupenda sana Sina. Nahitaji uwe mpenzi wangu.
Lakini wewe mwenzio unamuogopa mama.
Kwani mama yako hapa yupo Sina?
Anakujaga lakini yuko kisimani.
Lakini si tupo wawili tu sasa hivi Sina. Naumia. Unautesa sana moyo wangu.
Hebu msikize ngoja nikwambie, mimi sasa hapa nini nachelewa sawa. Na pale nimetumwa maji na mama. Basi jioni pale najitahidi ili nyumbani nitoroke na uje kugea majibu yako pale kwenye mti.
Sio leo tu.
Wewe mwenzio nataka nione.
Samahani mama moja, basi njoo kwa nikwambie kitu. Sina. Najua siku zote kitu kizuri hakihitaji haraka. Kwa hiyo naamini kwamba Sina hutoniangusha. Naomba basi ujifikirie unipe jibu zuri. Tambua nakupenda. Nakupenda sana Sina.
Haya mwenzio anachelewa.
Basi nikumbatie angalau nijisikie furaha mwenzio.
Kwa hiyo
Poa. Usiniangushe Sina.
dada. Sijui nikwambiaje dada.
Vipi, mbona nakwambia una shauku kama unakimbia chooni mdogo wangu?
Yaani dada leo mwenzio leo nina furaha. Unajua na furaha dada? Hey, yaani nina furaha yani wewe leo dada. Wewe, yaani mtu anachota maji. Nimemkuta yule mkaka ambaye anaikaa pale nyumba yao ya juu, sisi kisima kipo pale chini. Yule mzuri mzuri mweupe.
Namjua.
Nakwambia kaja pale. Sasa mimi yes, mimi ni minama hii Yesu ipo nyuma yangu. Sasa nigeuke hivi nikakutana na bwana nikatupa. Oh baby, sio nakupenda sio nini. Sasa nikajifanya ni kujingata ngata, si unajua tena.
Dada, nilikumbatia na nakwambia kifua kama cha mtoto. Yaani ujisikie ni kumwachia ujisikie dada. Dada yule mtoto jamani, nimuuziwa dada mimi nimekufa nimeoza pale. Mbona
Hivyo mtoto una akili kweli?
kwa sababu dada anasema hivi.
Eti nampenda mwenyewe uone aibu. Nampenda, unajua nampenda. Yaani nimejisikia raha. Uone hata aibu unavyoongea hivi. Mwangalie kwanza.
Lakini dada mwenyewe sijawahi nimempenda.
Umempenda nini mtoto bado mdogo unaanza waza mambo ya kimapenzi tu hapa.
Haya, wewe mwenyewe mbona unamchumba? Wewe mwenyewe mbona umempenda?
Wewe mimi si mtu mzima.
Niambie mama.
Mimi na wewe tupo sawa.
Nimwambie.
Umwambie nini lione kwanza.
Mwenyewe
Kama huna ya kuongea hapa, kaoshe vyombo.
lakini dada mwenyewe basi nimempenda lakini.
Sina, usinitanie. Kama huna ya kuongea naomba ukaoshe vyombo. Nilikuwa nakutania mdogo wangu.
Alafu mimi nilijua tu. Wewe na mimi tena.
Njoo tukae hapa tuongee, unielezee vizuri.
Haya.
Tukae niambie mdogo wangu, nilikuwa nakutania tu.
Dada mwenzio wewe, mwenzako leo na furaha.
Sasa nikwambie kitu mdogo wangu. Yote 9 10.
Nini tena jambi? Mwaka huo nipe ubuyu.
Mwaka huo. Mwenzangu. Mimi si leo nakuacha peke yako hapa.
Peke yangu? Unaenda wapi?
Siko shemeji yako Tizo.
Hey, mwaka huo.
Mwaka huo.
Alafu na dada. Mama lipo ndani.
Yupo ndani na yule mama naye. Kama lijambazi na kazi kudogo.
Mwaka huo. Mama yako yule.
Atakoma na mwaka.
Mama yako unamcheka.
Mimi naweza nikaa na mama kama
Mwana kule zile likasikia linalala miguu. Kazi hafanyi.
mwenzangu.
Ni ana nyuzi.
Leo baba sio alimtolea wapi limakundi la wapi lile?
Mbwinde kwa kiwa ndo mbwinde. Zangu. Mzee mimi nataka nifungie mlango usiku yake mpaka nakoma. Mwaka huo. Sasa nikwambie kitu dada mwachana naye.
Niambie.
Vipi? Nimekumbuka kitu. Akitoka ndani kwa dadako yuko wapi mimi ndio muone. Tunamjua mwenyewe mbavu akitoka ndani kitu kina
Atakuja kupambana na mimi mwenyewe alijuaga yule.
wewe. Ayu kusemaga mchozi huu. Mbona na mimi kidogo na afueni. Sasa mimi tu nika
Sasa namheshimu tu, kwani nashindwa kumuoneshea tifa?
mzako mimi mzee sasa akinichokoza tu nampatia tu kofi yake tunamnyonda.
Na wewe mdogo wangu unayaweza. Mwaka huo mdogo wangu unaweza.
Mwaka huo. Mzako mimi tu nika mtoto nikoshe vio. Yaani leo na furaha dada wewe. Yaani hata kwenye nifanye kazi kibao nafanya. Mzako nimependa.
Mimi namalizia kusagia.
Yaani nampenda kweli dada. Da sio dada. Ndio nikaosha zangu yani nifanye kilika hapa nikaosha zangu vyombo.
Kwa mimi namalizia kusagia, nikimaliza kusagia na kusaidia saidia kazi za nyumbani afu naondoka.
Washa. Nenda. Nenda kwa.
Asubuhi baba.
Salama mwanangu, jambo.
Shikamoo.
Marhaba.
Naona umeandaa andaa jembe la kwenda shamba.
Nataka niende shambani sasa.
Baba, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio.
Nimepata mchumba nataka niolewe.
Safi namna hiyo mwanangu. Nimefurahi sana mwanangu.
Maana nimeona nimeshakuwa bora niwe na mwenzangu.
Hii safi sana mwanangu. Basi mimi nimefurahi mwanangu, na mimi napenda sana namna hiyo. Kweli kabisa. No, furaha sana mwanangu.
Shikamoo.
Mama, mtoto wetu kapata mchumba.
Sawa.
Mimi nimefurahi sana mtoto amepata mchumba.
Hata mimi sawa.
Sawa sawa kabisa. Sasa mimi nakwenda kwanza kulima kidogo.
Haya baba, uniletee na maembe.
Maembe nitakuletea mwanangu.
Maembe dodo. Haya. Mami, nakusha vyombo.
Hebu tulia kwanza. Rudia tena ulichomwambia babako. Sina kuuliza.
Nimepata mchumba nataka niolewe.
Mpata mchumba. Una shepu ya kuolewa wewe ulipo hapa. Sina kuuliza wewe. Una shepu ya kuolewa wewe.
Lakini mama, maisha
We!
Isha popote. Lione kwanza. Hovyo. Yaani wewe tigo kweli wewe. Una akili timamu wewe? Sasa nakwambia kauli yako iwe mwanzo na mwisho kuisikia. Nishakwambia. Hebu inuka huko kaoshe vyombo. Unaniangalia hivi mamako mzazi? Nonsense. Na nasema hapa haolewi mtu. Nishasema haolewi mtu hapa. Wewe uolewe hapa, nani ataosha vyombo hapa? Nishakwambia hapa kazi tu. Hakuna kwenda kwa mwanaume wala nani. Mwenda azimu mkubwa wewe. Subiri kwanza.
Vipi wazee wangu, mbona mmekaa leo mmekaa?
Tumekaa kimya kwa sababu hatujui lolote. Umekuja na mgeni hatumfahamu wala nini.
Ni kweli kabisa.
Sasa si tuseme nini?
Hii ni furaha sana leo. Nikisema ni siku ya furaha, kwa maana kwamba namaanisha kile ambacho kila siku ndo tatizo, kama lilivyokuwa jina langu Tizo, leo kimewadia. Baba yule ambaye ndo nilikuwa namzungumzia hawe mke wangu wa maisha yangu, kwenye moyo wangu na familia yangu kwa ujumla.
Kwa kaka ndio wifi.
Yeah.
Kaka basi na mia zangu kwa wifi mama
Nashukuru.
Mama, mama karibu sana.
nimetoka.
Karibu mwanangu, karibu sana.
Jikute uko huru mama.
Hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo nyumbani mama. Tizo.
Karibu pia.
Namba.
Ina maana ulivyokuwa unasema kwamba nataka kuchagua na chagua kuchagua chagua, ina maana umempasua moyo wako ukaona mambo yake yote sawa eh? Ndio huyu eh?
Ndio baba.
Karibu sana mama.
Karibu, yani hapa ndo nyumbani, jisikie uko huru kabisa.
Tizo mwanangu.
Namba.
Leo nimefurahi sana.
Sawa.
Kwa sababu ni mwimbo ambao nilikuwa nauimba sana.
Sana, ni kweli, ni kweli, muda mrefu sana.
Kama unavyoona umri wangu unakwenda.
Ni kweli baba.
Nimefurahi sana.
Sawa, mimi nashukuru.
Pata mkamwana.
Nimefurahi sana. Mama Tizo. Mama Tizo.
Bembe wangu.
Mgeni ndio.
Ah, mimi nashukuru nimemuona. Karibu mgeni, karibu sana.
Mama na baba, awali yote yule binti jina lake anaitwa Mendrada.
Mendrada.
Wifi yangu na jina
Mendrada.
Mendrada.
zuri.
Yaani mimi nitaliweza kulitamka hili jina kweli?
Kama mwenyewe alivyo.
Ah, baba unaweza.
Unalitamka.
Mendrada. Nitaliweza kweli?
Unaweza baba.
Utaliweza tu baba. Kwani sielewi.
Mendrada.
Mendrada.
Ameshakuwa mwenenu, yule ndo mimi, mimi ndo yule. Kwa maana hiyo kila kitu kitaenda sawa. Utaliweza tu, utashinda kuweza.
Nashukuru sana.
Mungu aoe.
Sasa Tizo, fanya fanya baadaye, kimbiza kimbiza yule jogoo, yule jogoo yule.
Naam.
Anatosha kumfanyia mboga.
Ni kweli ale mgeni wetu.
Na ale peke yake baba.
Asante.
Peke yake.
Mimi sitaji hata kipande hata kimoja.
Ah, baba.
Sitakula mboga zingine.
Ah, na kakatizo naye yale.
Jamani, mimi uchinje jamani.
Ah. Kuku wa mgeni huyo.
Leo mgeni zamu yake.
Kaka, nilipokuwa na furaha basi mimi nataka niondoke zangu na wifi tukachuma zetu matembele alafu nampeleka kwa rafiki yangu ajeti.
Yeah. Hilo halina shida. Mendrada, huyu ndo baba yetu mimi na wewe, na huyu ndo mama yetu mimi na wewe, na huyo ndo wifi yako, kwa maana mimi ni mke wako. Ile sikutambulishi wewe.
Namba 6 hapa. Muunganishaji bwana.
Yaani mimi nafurahi sana, ndivyo nilivyokuwa nafurahi kwamba rafiki lazima uwe jasiri. Nashukuru sana.
Bila wewe mbona asingeoa mapema huyo?
Ah.
Jamani, tunashukuru bana.
Sawa.
Huku jioni.
Huyo wa kwako mimi ukaizi wewe.
Kuku matembele ya kwetu kuku wa kwake mama, twende wifi.
Haya,
Mama, nipo na wiki yangu.
haya. Ila msichelewe kurudi tena huku.
Hatuchelewi mama, mimi nilivyokuwa nataka kuwa na wifi nakwambia, yani utarelax hapa nyumbani.
Sasa wewe kazi yako sasa utamtembeza mpaka kwenye siafu kule umpeleke wewe.
Nampeleka hadi kwa jeti huyu baba.
Na huyu kazoea huyu.
Mwai kurudi.
Angel dadangu, inabidi ukubaliane na matokeo. Kwani mama kafariki, katoka, tuko naye tena. Baba leo kishakuwa chizi. Unafikiri nini cha kufanya? Huu ni wakati mimi na wewe kukaa kufikiria.
Ndio maana kaka mimi nimekuambia hapa kuna mkono wa mtu tu. Ona, mama kafa juzi tu, baba leo ali.
Baba
Yaani kuna mtu anatuchezea kitu kakangu, mimi nakwambia twende kwa mganga. Mimi siamini vitu kama hivi.
Angel,
Kwani Mungu kila siku tumkosee sisi tu? Eh? Mimi siamini kakaangu.
Angel mdogo wangu, usiamini mambo ya kishirikina na siku zote.
Kaka, yani bora tu niamini. Hivyo unavyoona mama kafa juzi, baba hali yake mbaya. Kakangu mimi nakwambia unielewi. Hapa kuna mkono wa mtu. Naomba tuende kwa mganga tukajaribu kupiga bao kakaangu.
Angel, tambua kuwa haya ambayo mimi naongea alikuwa anapaswa aongee baba. Lakini kwa hali yake jinsi alivyokuwa, tunatakiwa tukae chini tujue mzee tunafanyaje baba yetu ili apone. Awe katika hali yake ya kawaida. Baba yetu kishakuwa sasa hivi chizi. Eh? Mama katutoka.
Mimi
Yaani mimi sasa hivi sijielewi, sijui nitakuwa kwenye hali gani na mimi pia.
Kaka mimi sijakataa. Hapa cha kufanya mimi inabidi uende kwa mganga tujue nani kahusika na kifo cha mama yetu na nani kahusika kuhusu baba yetu. Wewe uone kama mambo ya ajabu tunafanyia sisi, hata kama Mungu, kwani kila siku sisi? Eh?
Angel, tumwamini Mungu tu, sio wakati wa kulumbana mdogo wangu. Haya, hebu angalia kwanza. Tumepata matatizo makubwa, bado yanaendelea kutuandama matatizo. Huu wakati wa kulumbana mimi na wewe mdogo wangu.
Kaka ndio maana nikakwambia mimi haiwezekani. Mimi sitaki kulumbana na yeye. Najua fikra kwamba ni kakaangu. Bora tuende kwa mganga kaka tukapige bao tujue ni nani kahusika na kifo cha mama yetu kaka.
Mimi siko tayari Angel kwenda kwa mganga. Siko tayari na sitoenda kwa mganga. Mimi siko tayari kwenda kwa mganga kwa sababu siamini mambo ya kishirikina. Siko tayari.
Sisi ni majirani, sisi ni ndugu, sisi marafiki. Tuliamua tu kuwakimbilia ndugu zetu, rafiki zetu na majirani zetu. Kama wewe kiongozi katika familia umesema hivyo, basi sisi hatuna tena jingine. Tutawanyike basi.
Sawa. Mengine pia mimi nitafikiria na nitajua nini nifanye nini. Kwa kusema hayo, mimi sioni kama kuna la ziada. Tawanyikeni.
Mimi mzima sijui.
Umefika muda sana.
Nimefika muda sana nimekaa hapa nikasema mtu aje nini leo.
Pole.
Asante ila nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Sina. Nasikitika sana kwa kuaga mpenzi wangu.
Unaenda wapi?
Nimepata kazi Dar es Salaam. Inanibidi nikaifanye.
Sasa bibi, lakini huko mimi unaniachaje huko?
Sina, nalijua hilo baby. Sikiza nikwambie kitu Sina. Tambua maisha yetu kijijini hapa ni magumu. Na isitoshe, mimi naomba tu niruhusu nikafanye hiyo kazi. Ni miaka miwili tu. Nakuja kukuchukua tukaishi wote Dar es Salaam. Baby, naomba uniruhusu. Mimi niende nikafanye kazi. Mimi nitakufuata, ninakuja kukuchukua na nakuja nikuoe kabisa. Sasa jamii hata wazazi wako wanijui.
Hata kama bibi, lakini tumeanza leo na leo tena unaondoka, hata kama mtu mwingine akikubali, lakini
Najua hilo lakini ndio maana inasema inaniuma sana. Mimi mwenyewe pia nakupenda Sina. Nakupenda sana. Napenda kila muda niwe na wewe. Uwepo wako wewe kwangu mimi ni furaha. Lakini ndo kazi imenibidi nikaifanye. Haya maisha yenyewe tunayaona mpenzi wangu. Tunaishi hapa kijijini. Kula kwenye tu kule, yani natakiwa tukalime, tufanye kazi ngumu. Kwa hiyo ndo hivyo. Naomba tu niruhusu mimi nikaifanye hiyo kazi. Nitarudi kwa niaba yako Sina. Na hakuna msichana ambaye ninayempenda zaidi yako. Kwa hiyo mimi nitafanya kazi na yani kwa niaba yako wewe. Nitarudi tu.
sawa, nenda.
Nafurahi sana kusikia hivyo mpenzi wangu. Ila sasa kuna kitu ambacho inabidi nikwambie.
Kitu gani?
Sina. Unajua ni msichana mrembo sana. Kwa hiyo mimi nakuomba jitahidi sana kuepuka na vishawishi. Utapata vishawishi vingi sana. Ila tambua kwamba kuna mpenzi ambaye unayempenda na yupo kwa niaba yako. Naomba uepuke vishawishi Sina.
Lakini mimi sitaweza kufanya hivyo, lakini mimi nakupenda tena nakupenda sana. Hata hivyo unavyoondoka leo ina nyuma, ila nashindwa nitafanyaje.
Kweli baby.
Mimi sitaweza kushawishika hata siku moja.
Nashukuru sana. Ndio hivyo kama nilivyokuambia. Unajisikiaje labda unapokuwa
Najisikia raha yani.
Sina. Unanifanyia nini mbele yangu?
Bibi huyu nani?
Na mimi simjui, ndio maana nitaka nikuulize wewe.
Sina, mimi nani unaniuliza? Sina.
Kipande.
Unataka kusema nini?
Wewe kwa nini unaleta utani hadi sehemu kama hiyo? Utani wako kijiweni bwana, acha utani kijiweni bwana. Wewe vipi?
Bibi mwenyewe hata simjui, nimemwona saizi hapa. Mimi si ningekuuliza kama namjua. Mimi usimjui jamani.
Sina, mimi unifahamu? Mimi unielewi Sina?
Mimi ndiye sikujui. Wewe kwani vipi? Mimi naweza nikutembea na mtu kama wewe bwana?
Unajua, sikiza nikwambie kitu Kipande.
Mtu mwenyewe unanuka, mimi naweza kutembea na mtu kama wewe?
Sina, mimi nanuka.
Ndio nanuka kikwapa, siwezi kutembea na mtu kama wewe.
Hivyo wewe mbona hujaelewi?
Wewe vipi?
Jiongeze basi, mtu akupendi. Wewe hivyo unavyomwona type yako. Kwanza uende nao hapo wenyewe hufika tu harufu mbaya yani. Baby.
Bwana hebu toka, mimi siwezi kuishi na mtu kama wewe unanuka.
Mbona sielewi?
Tambua mimi nakupenda Sina. Usinifanyie hivi kitu.
Bwana nenda, mimi siwezi kuishi na mtu kama wewe. Kwanza unanuka. Wewe vipi? Ndio.
Sina, mimi nanuka.
Toka hapa.
Baby, achana naye.
Nani sijui katoka wapi?
Huyu hajielewi huyu.
Sina. Sikia nikwambie kitu. Tambua mimi nakupenda Sina. Tena nakupenda sana. Tambua mimi naumia sana kwa ajili yako. Nafanya kila kitu hapa kijijini kwa ajili yako. Kukuhangaikia wewe. Ile leo mimi naambia nanuka kikwapa kwa ajili ya mtu ambaye amependeza, mimi mchafu kwa sababu nimevaa nguo mbaya, si ndio? Sawa, mimi naondoka. Ile atakuja kunikumbuka.
Nenda. Muone kwa.
Samani, nilikuwa naomba kukuuliza samani.
Bila samani. Ya bila samani.
Eti yule rafiki yako yule anaitwa Tizo yupo kweli?
Ya Tizo yupo. Tizo yupo.
Sijamwona muda mrefu.
Tizo yani ni kweli hujamuona muda mrefu. Na si unajua tena mtu akipata jiko kwake inakuwa na kazi. Kwa hiyo yani muda wote anakuwa nyumbani atoke.
Unamaanisha nini eti?
Yaani nazungumzia kwamba ameoa saizi ana mke. Kwa hiyo ndio maana hata kuzunguka zunguka tena hata mimi tuko natembea naye. Saizi naona nipo mwenyewe tu hivi.
Okay, nilikuwa tu nataka kumuulizia kwa sababu ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Ah.
Asante.
Basi hamna shida, mimi naelekea huko kama na maagizo.
Amna, mwambie tu aje.
Ah, basi sawa. Haya dadangu.
Aya, asante, bye.
Mbona masiala hivi unanitupia mabegi nje bwana naye naye. Ah, bwana.
Unaelewa vizuri? Nakuomba tafadhali. Chukua mabegi yako na uondoke urudi nyumbani kwenu ulikotoka. Umeelewa?
Mbona sikuelewi mume wangu? Nichukue mabegi nirudi nyumbani nilikotoka. Nimefanya nini mpaka unirudishe nyumbani nilikotoka wakati wewe ni mume wangu? Naenda wapi mimi?
Au nielewe? Sasa leo utanielewa. Sasa unielewe? Leo utanielewa Mendrada.
Hivi naomba nisikilize. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwambia na uondoke. Chukua begi yako na uondoke. Chukua begi yako uondoke Mendrada, na kufanya kitu kibaya sasa hivi umesikia? Shetani mkubwa ibilisi wewe.
Kwaga mpenzi wangu.
Unaenda wapi?
Nipata kazi Dar es Salaam.
Mwaka huyu. Mimi leo hapa nakuacha peke yako na huyo mama yako.
Unaenda
Kwa shemeji yako Tizo, unajua tena.
Nishasema haolewi mtu hapa. Wewe uolewe hapa, nani ataosha vyombo hapa? Nishakwambia hapa kazi tu, kazi tu.
Nenda mimi siwezi kuishi na mtu kama wewe, kwanza unanuka. Wewe vipi? Hiyo.
Dawa hizi.
Unauliza tena na wakati unaona.
Angel.
Be.
Nini kilichokupelekea kunywa hizi dawa zote?
Kaka, naomba nisamehe.
Nikusamee nini sasa bado uongee kilichokufanya unywe hizi dawa zote?
Kaka, mimi najua nimekosa, ila naomba nisamehe.
Nini? Kilichokufanya ukanywe hizi dawa zote ni nini?
Kaka, naomba nisamehe.
Nakusamee nini sasa wakati hujaniambia tatizo? Nakusamee kitu gani mimi?
Ila kaka.
Angel dadangu.
Be.
Nipe sababu ya kunywa hizi dawa. Tambua kwa tuko wawili tu mimi na wewe Angel. Wawili tumebaki Angel. Leo unakunywa dawa hizi. Nini sababu? Nimekukera mimi? Nimekuuzi? Kipi kibaya nimekufanyia?
Ila kaka, ilikuwa hivi. Mapito. Mapito. Mambo.
Ehe, umeniteni?
Mapito.
Naam.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Ah, ongea tu, mimi nakusikiliza.
Kweli. Mapito, mimi nimetokea kukupenda.
Unasemaje?
Mimi nimetokea kukupenda Mapito.
Unajua unanichanganya. Hebu rudi hapa, sisikii vizuri. Unasemaje?
Sasa Mapito nakuchanganya nini? Mimi nimetokea kukupenda kwa sababu wewe ni
Angel, Angel, Angel. Itawezekana vipi? Angel, Tizo na Mapito ni mtu na kaka yake, sio urafiki tu. Leo niambia unanipenda mimi? Angel, hebu acha kauli yako uliyoongea hapa.
Mapito, mimi nakupenda kweli. Wewe ni mvulana mzuri hapa kijijini. Una tabia nzuri, una heshima.
Angel, nimekwambia haiwezekani mimi kuwa na wewe. Wewe ni dada yangu. Itawezekana vipi?
Mapito, naomba nielewe.
Naomba uniache. Na ukiendelea kuongea nitampelekea ripoti hizo Tizo.
Mimi nipo tayari ukamwambia kakaangu. Siwezi kuutesa moyo wangu Mapito. Sihitaji nikukose wewe. Naomba nielewe.
Angel, hicho ndicho ulichoniitia mimi hapa.
Ndio.
Hauna jingine? Basi niache.
Mapito. Mapito.
Nimekwambia niache, umesikia?
Haiwezekani Mapito. Mapito.
Angel, niache. Angel, Angel, Angel. Angel, niache bwana.
Hivyo ndio ilivyokuwa. Ila tambua mimi nampenda sana Mapito. Naomba unisaidie kwa hilo kakaangu. Naumia. Nateseka. Ona jinsi gani dadako nilivyokuwa.
Sawa, lakini awali ya yote hukupaswa kufanya hicho ambacho umefanya. Kwa nini usingeniambia tu tangu awali? Sawa Angel, mimi nimekuelewa dadangu. Mimi nakupenda sana. Mapito rafiki yangu mimi. Mimi ndo nitakayeongea naye. Alo Mapito. Tunatakiwa ufike nyumbani sasa hivi hapa. Yaani ninavyoongea na wewe, uje nyumbani mara moja, kuna tatizo inabidi ufike kwa haraka. Yaani nikikata tu simu na wewe umeshafika hapa. Fanya haraka. Ndio. Haya sawa. Angel dadangu. Usijali. Mapito anakuja.
Asante kaka.
Akifika tu kila kitu kitaenda sawa, umesikia? Usijali dadangu.
Asante, nashukuru.
Da, afadhali umefika.
Vipi?
Kaa chini kwanza.
Kuna nini?
Mapito, nilichokuitia hapa ni kitu kimoja tu.
Naam.
Leo hii nilimkuwa namkosa dadangu. Yaani leo ndo uhai dadangu ulikuwa mwisho kuishi duniani. Kwa kikubwa Mapito, nakuomba uwe na dada yangu. Sina budi kwa sababu maisha ya dadangu yako hatiani sasa hivi. Kaweza kunywa dawa hii, umeona impact yote imeingia kwenye mwili wake. Laiti kama nilikuwa hakuna watu hapa majirani hakuna, dadangu ningeshamkosa. Siwezi kuishi bila dadangu. Nampenda sana dadangu. Nampenda sana. Na sina ndugu mwingine zaidi ya dadangu. Nakuomba uwe na dadangu.
Tizo. Leo tena mimi niwe na mapenzi na huyu Angel. Uone hata kijiji kitanishangaa.
Unachokiongea kiko sahihi sana. Haujakosea. Uko sahihi na uko sawa. Lakini kwa muono wako, kwa muono wangu mimi kwa ajili ya dada yangu. Mapito, tambua kuwa tumebaki wawili mimi na yeye. Hiyo haitoshi. Hatuna wazazi.
Mamangu ameshafariki na ndio nguzo kubwa kwenye maisha yetu. Nakuomba. Nakuomba. Mimi nani nitamkabidhi dadangu wakati tayari yeye ndo chaguo lake wewe? Nakuomba uwe na dadangu ili nisimkose. Tambua nampenda sana.
Tizo, ni kweli kama ulivyosema, na hata mimi nilikuwa naitafuta sana nafasi kama hii, ila nilikuwa nashindwa kukueleza ukweli kwa sababu jinsi tulivyo mimi na wewe. Mimi nalizia na maamuzi yako, nitamchukua dada yako, nitamtunza vile inavyotakiwa, tutaishi naye.
Kweli.
Ndio mwanangu, balaa, yani balaa mwanangu, kuna tenda imetokea sasa hivi kule mwanangu, robo 10,000, nusu 20,000. Tukichukua mimi na wewe nusu, tunamaliza dakika 2 tu. Tunaweza tukapiga issue kesho, tunamaliza zetu. Tizo, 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 unawaza nini ndugu yangu?
Mendrada Mapito.
Mendrada? Mendrada kafanyaje?
Mendrada sio kunifanyia kile alichonifanyia. Mendrada sio kunifanyia mimi unyama hata kidogo. Sikutegemea kunifanyia kitu cha kinyama ambacho kanifanyia leo. Mapito. Mendrada. Mapenzi yote nilikuwa nimemuonesha, upendo wote ule ambao nilikuwa nampenda. Kupendana kote kule haitoshi. Leo kaamua kunifanyia unyama kama huu ambao mimi sikutarajia na wala sikutegemea.
Tizo. Mendrada, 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 Mendrada. Niweke wazi, sio Mendrada, Mendrada. Mimi Mendrada amefanyaje? Niambie amefanyaje? Mimi sielewi.
Mapito. Baada ya kilio kikubwa cha dadangu Angel na wimbo kuniimbia kupitia swala la kifo cha mama, siku moja nilikaa nilifikiria mengi sana na nikaona ngoja nijaribu kufanya hiki ambacho dadangu anaongea. Inawezekana ikawa ni kweli. Baada ya kufikiria, kukaa na kufanya maamuzi, nilichoamua kufanya nilifanya hivi.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Karibu ukaa.
Habari za hapa mtaalamu?
Safi tu za ulikotoka.
Ah, huko Mungu anasaidia.
Salama.
Salama kidogo.
Sawa sawa.
Mimi na shida mtaalamu.
Sawa sawa.
Shida yangu naomba unipigie ramli.
Unahitaji kupigiwa ramli.
Yeah.
Sawa sawa. Ramli. Kuna shida nyingine yoyote?
Sina shida nyingine zaidi ya ramli, na ukinipigia ramli kila kitu nitajua.
Sawa sawa.
Sawa.
Sasa ngoja nifanye mambo yangu.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Nyama maimba ngali ya nyama. Ngali ya nyama maimba ngali ya nyama maimba ngali ya nyama. Kichwa upande magwangula. We ngali ya nyama maimba ngali ya nyama maimba ngali ya nyama. We kichwa upande we magwangula. We ngali ya nyama maimba ngali ya nyama maimba ngali ya nyama. Kichwa upande we magwangula.
Umemuona huyu?